Karibu ukae. Haya hapa maji.
Damu. Damu.
Damu?
Damu.
Maji. Haya, mbona mimi na maji?
Damu.
Sio damu, ni maji.
Binti yangu, msubiri kwanza.
Abe baba.
Huyu nani hapo nje?
Wewe kijana nimekutana naye kule msituni, nilikwenda kuteka maji.
Unamfahamu?
Hapana, kwa kuonekana ana matatizo makubwa.
Unajua sheria ya kijiji hiki? Unawezaje kumsaidia mtu ambaye mfahamu?
Anaonekana matatizo baba.
Hakuna matatizo wala nini. Unajua sheria ya kijiji hiki? Je, kikuta wewe kumta mama yako utafanyaje wewe? Eh? Ah, sasa hivi umemsaidia. Ikitokea imejulikana wewe utafanya nini? Yaani umekuwa mpumbavu. Usiponisikiliza, yatakayo kukuta mimi sihusiki. Wewe endelea na mambo yako tu hapo. Mbavu, watoto siku hizi hamuelewi. Hamuelewi kabisa. Mtu anawaambia mara ngapi mara ngapi. Hapa sheria za kijiji unakijua, lakini wewe bado ninakwambia kama babako hutaki kunielewa. Ndio nini sasa?
Dako.
Dada acha. Dada wewe acha tu. Nahitaji msaada wako.
Sawa, mimi nitakusaidiaje wakati sijui kinachokusumbua?
Si unajua ni sana usiku wa giza. Dada, mimi nimetokea mjini. Nimefika kwenye hiki kijiji. Niko njiani nimekutana na dada mmoja. Yule dada nilimuomba msaada kwa ajili ya kupata dada wa kazi, lakini aliniambia niende naye kwao. Dada, ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Siku nakumbuka nimelala ndani. Najikuta nipo nje, yani nje nje kama hapa nje.
Asubuhi unajikuta upo nje.
Yote tisa. Nilikuwa na kani.
Ulikuwa na nini?
Nilikuwa na pesa zangu, nilikuwa nina simu, lakini vyote havikuonekana na nimejikuta nipo nje.
Simu ndio nini?
Dada tulia. Nimetoka pale wakati naangalia angalia togezea. Amenitogezea ndo akawa ananikimbiza mpaka kukutana na wewe. Dada, nahitaji msaada wako. Mimi lengo langu nataka tu nirudi nyumbani. Maana hichi kijiji dada kinatisha sana. Naomba unisaidie. Na dada, nahitaji msaada wako dada yangu.
Kusaidia naweza, lakini kazi itafika pale kutoka katika hiki kijiji.
Sasa dada, mbona nitisha?
Mimi nitakusaidia. Ngoja niingize ndoo.
Sawa. Tumepita.